Kisha ndio tupate mavuno ya Maulid. Na alhamdulillah, kwanza ni shukrani za dhati kwa ulama waliohudhuria hapa, mufti wetu wa Mombasa ambaye kinara hiki ni chake na naibu wake Sheikh Fadlu Khamis mwalimu wetu, na walimu wote wa Changamwe waliohudhuria, na hasatan sharifu wetu twajivunia Changamwe, akiwemo kila mahala yuko pamoja na sisi Sharifu Abdurrahman, Mwenyezi Mungu ambarikie. Walioko kuliani kwangu wazee wetu Sheikh Saleh Ibn Abubakar Bajaber ambaye hatuachi katika kusimamisha Maulid Masjid Raudha, akiwa amefatana na habari wa Mtume Sheikh Abdul Qadir Maruf Al-Ubaid na ndugu yetu Sheikh Nasr na Kansela Muttaqina na wote inshallah ambao wamehudhuria. Mwenyezi Mungu awabarikie kwa hatua zao. Japokuwa kulikuwa kuna jam, lakini kwa baraka ya Mtume tuone imefunguka na wamehudhuria. Ningependa kuwataja moja baada moja, lakini nafasi haitoshi. Namtaja wa mwisho mzee wangu kipenzi changu mwanachuoni wetu Sheikh Ali Hassan ambaye atatumalizia kwa dua. Mufti, nafasi ni yako sasa, wewe mwenyewe utajua la kufanya, bila kumsahau rafiki yangu kipenzi mwanachuoni wetu wa Changamwe Sheikh Kasim ambaye yonipenda sana, nimemtaja mwisho kwa sababu yonipenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, ninaona asilimia kubwa iliyohudhuria ni vijana. Naweza kusema asilimia yote ni vijana, na vijana wakipata maneno ya kijana husikia raha sana. Itakuwa si ajabu mimi kuzungumza, maanake hapo zungumza mpaka zile kuta zimenizoea, maneno yangu yameambata ambata kwenye kuta, kwa sababu kila mwaka huwa niko hapo. Lakini ningependa tu katika, najua Changamwe kuna wanawavyuoni, kuna wengine waandishi wazuri, wasomeshaji wazuri, wenye fani mbalimbali, wahodari, ingawa wamenyamaza, lakini wapo, tunawatambua, akiwamo Ustadh Saleh yuko hapa. Lakini kwa haraka tu nitamuomba Ustadh Kasim ambao umetajwa mwisho ili utoe mawaidha, kwa lengo ni hilo. Wewe hukufahamu kwamba kwa nini huyu bwana amekutaja mwisho. Aliniambia kwamba mimi nitamtaja mwisho alafu muinue. Kwa hivyo Ustadh Kasim, Mwenyezi Mungu amekupa rauna, amekupa ufasaha, amekupa urembo wa kuzungumza. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ni nafasi yako utupe vitu vizuri vizuri ambao kwamba mpaka mwakani tutakuwa bado tuna vyatutengeza vyatubadilisha katika maisha yetu. Fatafadhali ya Ustadh Kasim, mashkuran mahjura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، إلى آخر الحديث. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika sikutarajia kwamba nitasimamishwa hapa nizungumze, lakini lugha aliyoizungumza rafiki yangu Ustadh Muhammad Shaaban ni kama amenichongea, kwa sababu alizungumza mambo ambayo hayafanani, lakini natarajia kwamba kusimama mbele ya mufti wetu, mbele ya alim Ustadh Sheikh Badru ambaye yuko na sisi, na mbele ya asatidha ambao tuko pamoja, raja yangu ni kwamba ni dua kwa makamu kama haya, bali sina la ajabu ambalo nitazungumza wala ufasaha ambao niko nao wa kuzungumza. Neno ambalo ni muhimu sana katika hadhara hii, ndugu zangu Waislamu, ni kuwa haya tuliyoshuhudia hapa, kila mmoja alikuwa akigharama akifurahi, ni dalili ya kwamba yuko hai, kwa sababu mwanadamu wanavyotueleza hukamani kwamba al-insanu ajza'u thalatha, ilmun wa qalbun wa jism. Mwanadamu anagawanyika pande tatu. Sehemu ya kwanza ni akili, na sehemu ya pili ni moyo, na sehemu ya tatu ni mwili. Ama akili chakula chake huwa ni ilmu, na moyo chakula chake ni hub, na mwili chakula chake ni haraka. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu alimpa mambo mengi tofauti. Mmoja katika mambo aliyojaliwa mwanadamu kuwa nayo, Mwenyezi Mungu amempa haja ya kuwa na hubu, kwamba yeye ni mwenye kupenda na ni mwenye kupendwa. Na utaona anayependa husikia raha akajikuta kwenye saada na hujisifu kwa yule anayempenda, na vile vile akipendwa huwa anasikia raha kweli kweli na kumsifu yule anayempenda. Anayekosa vitu hivi viwili, la yuhibbu wala yuhabbu, yashuru bilhirman, huwa anajikuta mnyonge dhalili kweli kweli, na huwa anajiona kwa nini mimi iwe hivi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jasadun yahya bila hubbin jasadun mayitun, jasadun bila ruh. Binadamu ambaye anaishi ulimwengu huu hana anachokipenda, huyu ni maiti, ni mwili ambao hauna roho. Na mwanadamu akiwa hai ni lazima awe ana penzi ndani ya moyo wake. Alqalbu yamilu ila almar'a wa yamilu ila alwalad wa yamilu ila almal wa yamilu ila alulu. Moyo wa mwanadamu lazima uingie penzi ndani yake. Mwanadamu humpenda mwanamke kwa uzuri alionao, humpenda mtoto na hupenda mali vile vile, na hupenda cheo au madaraka na vitu vingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha ndani ya Qur'ani juu ya hili alipotuambia, zuyina linnasi hubbu shahawat min an-nisa wal-banin wal-qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal-fidda wal-khayl al-musawwamati wal-an'ami wal-harth. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuonyesha taakidi ya haya mambo kwamba ni kweli mwanadamu amejaliwa na kuwa na penzi, kupenda vitu mbalimbali. Lakini ahbaba Rasulillah, Ma huwa a'dhamu alhub? Katika vitu ambavyo mwanadamu atavipenda, penzi ambalo ni la kweli na thamani na penzi la juu kabisa ni mwanadamu awe atapenda nini? Alhubu nauan, penzi linagawanyika mara mbili. Hubbun yarqa bika ila a'la illiyin, kuna penzi ambalo ukiwa nalo unapanda daraja na kuwa mukarram inda Allah subhanahu, unakuwa ni mtu aliye na daraja kubwa na manzila yako akhira ni kubwa kwelikweli. Na penzi hili ukilibeba ndani ya moyo wako, yaj'aluka fi sa'adatin mutanahiyatin ila abadi al-abidin, utakwenda kupata maisha ya raha ambayo hayana mwisho, ladha ya ajabu, na utafikia kuwa jirani na nabiyin wasiddiqina washuhada wasalihin. Alafu aina ya pili ya penzi, hubu yahwi bilisani ila asfala safilin, ni penzi ambalo mwanadamu akibeba ndani ya moyo wake anakuwa dhalili na kushuka hadhi yake, wayantahi bihi ila aljahim wa ila aladhabi alalim, na penzi hili mwisho huwa ni hasara kwake na humfikisha katika adhabu ya mateso. Penzi la kwanza alhubu fillah, na penzi la pili alhubu maa Allah. Alhubu fillah ni penzi ambalo huwa nalo wale mu'minin, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mu'min huwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko chochote kile. Falaitaka tahlu walhayatu mariratun walaitaka tarda walanamu ghidabu wa baini wa bainaka amirun wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Rabi'atu al-Adawiyya anasema laitaka tahlu walhayatu marira, hamu yangu kubwa ni wewe ufurahi hata kama mimi niko kwenye tabu na dhiki. Ukishaona raha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, mimi huwa ndio lengo, na natamani uwe radhi hata kama binadamu wote wamenikasirikia, na uhusiano wangu na wako amirun uwe utaimarika na kukua, wa baina alalamina kharab, hata kama mimi sina rafiki katika wanadamu, lakini wewe ukiridhika, ukiwa na furaha na mimi, lengo langu limetimu. Idha saha minka alwuddu, mapenzi yako yakishatimia kwangu, umenipenda, falkullu hayyin, basi kila kitu kwangu huwa ni chepesi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turab, na kingine sikione kwamba ni thamani, bali ni mchanga tu. Haya maneno yanaashiria moyo ambao umebeba penzi la Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwati kiram, penzi hili latakiwa kwa kila mu'min alitafute kuwa nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun man kunna fi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ukiwa nayo umefikia utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala ni kipenzi zaidi kwake kuliko kitu kingine. Nabii Daud alayhi salam alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, ayu ibadika ahabbu ilayk hatta uhibbahu bihubbik, ni mja gani ambaye wewe wampenda zaidi ili na mimi nimpende kwa ajili ya kupata penzi lako? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ahabbu al-ibadi ilayya taqiyu al-qalbi naqiyu al-yadayn la yamshi ila ahadin bisu, mja ambaye mimi nampenda ni mcha Mungu, moyo wake msafi, anatii amri zangu, anakimbilia yale anayoyataka, alafu ni mtu ambaye hamfanyii mabaya mwingine. Ahabbani wa ahabba man yuhibbuni wa habbabani ila khalqi, amenipenda mimi kiuhakika, akampenda na yule ambaye ananipenda mimi, na akanifanya nipendwe na wanadamu. Daud alayhi salam akamuuliza, ya Rabb, innaka ta'lam anni uhibbuk fakaifa uhabbibuka ila ibadik, wewe wajua kwamba mimi nakupenda, je, njia gani niifanye ili kuwafanya wanadamu wakupende? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Daud, Dhakiruhum bialai wa na'mai wa balai, wakumbushe neema zangu na mazuri ambayo mimi nimewafanyia na mitihani ambayo huwa nawapa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni penzi la kwanza muhimu sana ambalo mwanadamu atakana aliweke katika moyo wake kabla hujapenda chochote. Unapopenda kingine kabla ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo wako ni mayit, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba moyo, lengo la huyu moyo an yuhibba Allah, ni kuwa umpende Mwenyezi Mungu na umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moyo ikiwa hautampenda Mwenyezi Mungu na Mtume, huwa ni moyo umekufa. Na penzi la pili ni hubbun maa Allah, kuchanganya penzi la Mwenyezi Mungu na vitu vingine, na hii ni ainu shirk. Unapopenda kitu kingine ukakisawazisha sawa na Allah au kikawa bora kuliko Allah, basi ujue wewe umeteseka maisha yako katika dunia na umeteseka akhira. Fikiri kwa adab hapa siwezi kuendelea, nitakoma hapa. Nimesimamishwa kwa amri ya mufti wetu, lile ambalo nimepata bifadli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo nimekosea itakuwa tarekebishwa na mtanisema. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mapambo ya Maulid tumekamilisha na tumeingia katika lengo vile vile limekamilika. Katika mapambo ya Maulid tukiangalia msikiti wetu leo umenawiri, japokuwa ujumbe kama nilivyoshiriwa na regesha mimi ni Sheikh Saleh bin Abubakar Rajabu, msikiti huu hali taabani, kama unavyoona kule nyuma joto, tumewatoa watoto nje, msikiti umezidi kuwa mdogo. Inshallah Mungu akupe taufiki zaidi, mwakani tusome katika msikiti mwingine mkubwa zaidi. Inshallah Mufti kabla ya kufunga jalsa kama hii kwa mapambo, mama yetu almarhum Sheikh binti Nasir, watoto wake, basi inshallah taala ombe dua Mwenyezi Mungu azidi kumkunjulia kule aliko inshallah. Sasa sehemu ya dua tutampa mzee wetu, tupate fatiha nzito kwanza kwa Sharifu, sababu ni mjukuu wa Mtume. Kisha akishatia fatiha Sheikh Abdurrahman, mzee wangu babangu Mwalimu Ali asome dua. Sheikh.
Sallallahu ala Muhammad.